The sermon today and the message today is trust in God.
Ibada ya leo na ujumbe wa leo ni mwamini Mungu.
Is trust in God.
Mwamini Mungu.
This is because time to trust God
Hii ni kwa sababu wakati wa kumwamini Mungu ni sasa.
is now. Listen to me.
Nisikilize.
This world is very funny.
Dunia hii inachekesha sana.
When Corona started, many countries, they implemented,
Corona ilipoanza, nchi nyingi waliendeleza program iliyoitwa lockdown.
meaning people are supposed to stay at home.
Yaani watu wanatakiwa wakae nyumbani.
You can't go to work.
Hauwezi kwenda kazini, hauwezi kwenda sokoni,
You cannot go to the market. You cannot be seen on the road.
hauwezi kuonekana barabarani.
If you are seen on the road, the police take sticks
Ukionekana barabarani, polisi wanachukua fimbo na wanakuchapa.
and beat you. It is called lockdown.
Inaitwa lockdown.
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 Now, many, many countries implemented that.
Sasa nchi nyingi ziliendeleza, lakini bado tumeona watu wanakufa.
But still, we have seen people dying. Now, they have said, enough is enough.
Sasa nchi zinasema imetosha,
We cannot stay inside anymore.
hatuwezi tukakaa ndani tena, inabidi twende nje.
We have to go out. Has Corona ended?
Corona imeisha?
No.
Hapana, hapana.
No. But they are saying, God will help us.
Lakini wanasema Mungu atatusaidia, Mungu atatuokoa, Mungu atatuokoa.
God will save us. God will save us. That's why I said the president has become a man of God.
Hiyo sababu nasema rais amekuwa mtu wa Mungu, amekuwa mtu wa Mungu kwa sababu anasema tuombe, tuombe.
Has become a man of God. Because he says, let us pray. Let us pray. It is prayer and the faith in God that saves.
Ni maombi na imani katika Mungu ambayo inaokoa.
You may ask why.
Ukiuliza kwa nini, unaweza ukauliza kwa nini.
You may ask why. Do you know what?
Unajua,
In 100 people that catches Corona,
katika watu 100 ambao wanapata corona,
less than 20
chini ya 20 wanakufa.
dies. The question is, what happens to the 80?
Swali ni kwamba nini kilitokea kwa wale 80?
What happens to the other?
Nini kilitokea kwa wale wengine?
But you have been told, Corona is very deadly.
Lakini tunaambiwa corona inaua.
In 100 people, less than 20 will succumb to death.
Katika watu 100 chini ya 20 ndo wanakufa.
More than 80, they will come victory.
Zaidi ya 80 hawafi.
So the question is, what happens to the 80?
Swali ni kwamba nini kinatokea kwa wale wengine?
God is there.
Yesu yupo.
God is there to save.
Mungu yupo kuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
God is there to save.
Mungu yupo kuokoa.
This is the trust you have in Him.
Hii ndiyo imani tunayo katika yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to make progress.
Nataka tuendelee.
I want us to make progress.
Nataka tuendelee.
We will go now to the book of Jeremiah.
Tutaenda sasa katika kitabu cha Yeremia.
Jeremiah chapter 32
Yeremia sura ya 32
and verse 17.
na mstari wa 17.
All these words I'm giving you are the words to strengthen you.
Maneno yote yanayokupa ni maneno ya kukupa nguvu, ya kukupa nguvu, ya kukupa imani, ya kumwamini Bwana.
To strengthen you. To give you faith. To trust in the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Now in the book of Jeremiah,
Sasa katika kitabu cha Yeremia
chapter 32 and verse 17,
sura ya 32 mstari wa 17, Biblia inasema,
the Bible says, Ah, O Lord God,
Ah, Bwana Mungu, tazama,
behold, you made the heavens and the earth by your great power
wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu
and your stretched arm.
na kwa mikono yako iliyonyooshwa.
There is nothing too hard for you.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
There is nothing too hard for you.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Hallelujah. Do you have any hard thing that is difficult to God?
Haleluya. Una kitu chochote kigumu kilichokuwa kigumu kwa Mungu? Yani, nini hicho ulicho nacho
What is it that you have that is impossible to God?
ambacho hakiwezekani kwa Bwana?
The Bible says it was God who made the heavens and the earth by his hand.
Biblia inasema ilikuwa Mungu aliyetengeneza mbingu na nchi kwa mkono wake.
And so Jeremiah says, there is nothing too hard to him.
Na hivyo Yeremia anasema hakuna kitu kilichokuwa kigumu kwake.
Remember, God has not changed.
Kumbuka, Mungu hajabadilika, Ni yule yule, ni yule yule jana, leo na kesho, ni yule yule, ni yule yule, hatabadilika, hatabadilika, ni yule yule.
He is the same. He is the same yesterday and today and tomorrow. He is the same. He is the same. He will not change. He doesn't plan to change. He is the same God. This God of Jeremiah is the same God of yours.
Huyu Mungu wa Yeremia ni Mungu yule yule wa kwako.
Jeremiah says, there's nothing too hard for God.
Yeremia anasema hakuna kitu kilichokuwa kigumu kwa Mungu, ni yule yule.
He's still the same. Trust in him.
Mwamini, mwamini.
Trust in him. I know, I understand people are facing many challenges.
Ninajua, ninaelewa watu wanapitia mambo mengi, watu wanapitia mambo mengi, lakini niko hapa kusema
Many challenges. But I'm here to say, the God who says in Jeremiah, nothing is impossible, is the same God who is saying today, there is nothing impossible.
Mungu aliyesema katika Yeremia hakuna kitu kilicho, ni yule yule ambaye anasema leo hakuna kitu kisichowezekana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Now I want to show you again in the book of Genesis, chapter 18.
Sasa nataka nikuoneshe tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18.
Please open your Bible in the book of Genesis, chapter 18.
Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18.
We will read verse 14.
Tutasoma mstari wa 14.
Verse 14.
Tutasoma mstari wa 14.
Please go there with me.
Naomba uende huko na mimi.
The book of Genesis, chapter 18 and verse 14.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14.
Now this story is a story of difficulty,
Sasa story hii ni hadithi ya mambo magumu, mambo magumu, matatizo, kukosa matumaini, kukosa matumaini kabisa.
trouble, problems, no hope, no hope completely. Now there was a lady who was called Sarah.
Sasa kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Sara.
This is the wife of Abraham.
Huyo alikuwa mke wa Abraham.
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 Now Abraham made a covenant with God.
Sasa Abraham aliweka agano na Mungu, na Mungu akasema, Abraham, nitakupa mtoto
And God said, Abraham, I will give you a son. And your son shall bear children.
na mtoto wako atakupa watoto
And your generation shall be as big as the sand in the beach.
na kizazi chako kitakuwa kikubwa kama michanga.
Now Abraham
Sasa Abraham akawa na miaka 90, miaka 90.
turned 90 years. 90 years. By that time, Sarah, his wife, was about 85 years.
Wakati huo Sara mke wake alikuwa na miaka kama 85.
Now we know, we doctors and medics, we know that after 50 years, it is impossible for a woman to give birth completely.
Sasa tunajua sisi madaktari tunajua kwamba baada ya miaka 50 haiwezekani kwa mwanamke kuzaa, haiwezekani kabisa.
We know all the hormones are not working anymore.
Tunajua homoni zote zinakuwa hazifanyi kazi tena.
So, by the time Sarah was 85, there was no hope of getting a child completely, completely.
Hivyo ilifika wakati huo Sara na miaka 85 kulikuwa hamna matumaini ya kupata mtoto kabisa kabisa.
By the same time, Abraham was 90.
Lakini wakati huo huo Abraham alikuwa na miaka 90.
Now,
Sasa
at the age of 95,
katika umri wa 95
the angel came
malaika akaja
visiting Abraham.
akamtembelea Abraham.
The angels were very tired.
Malaika walikuwa wamechoka.
Abraham said to them, come to my home.
Abraham akamwambia, njooni kwangu, njooni nyumbani kwangu ili muweze mkale.
Come to my home so you can eat with me. So Abraham makes a good meal.
Abraham akatengeneza chakula kizuri na wakala nyama.
They ate meat. After eating meat, the angels asked Abraham.
Baada ya kula, malaika wakamuuliza Abraham, Abraham,
They said, Abraham, where's your wife Sarah?
mke wako Sara yuko wapi?
And Abraham said, my wife is in the kitchen cooking.
Abraham akasema, mke wangu yuko jikoni anapika.
The angels now says, next year, time like this.
Malaika sasa wakasema, mwaka ujao wakati kama huu,
Next year, time like this, your wife Sarah shall bear you a son.
mwaka ujao wakati kama huu, mke wako Sara atakupa mtoto, atakupa mtoto wa kiume.
Shall bear you a son. Now Abraham looked at the angels and said, angel, what are you saying?
Sasa Abraham aliangalia malaika, akasema, malaika, unasema nini?
My wife is 95.
Mke wangu ana miaka 95, miaka 95, unaniambia Kunipa mimi mtoto?
95. You are saying bearing me a Son? Which son?
Mtoto gani?
Which son?
Mtoto gani?
It is not possible.
Haiwezekani, haiwezekani.
It is not possible. Sarah was in the house and heard the conversation.
Sara alikuwa nyumbani na alisikia mazungumzo, alisikia mazungumzo.
The conversation. Now Sarah laughed.
Sara akacheka, akacheka na akacheka.
She laughed and laughed and laughed. The angels heard Sarah is laughing.
Malaika akasikia Sara anacheka.
So the angel said, "Sarah, Sarah, why are you laughing?"
Malaika akasema, Sara, Sara, kwa nini unacheka?
Then Sarah was scared.
Sara akaogopa, Sara akaogopa.
Sarah was scared. Now she said, "I didn't laugh.
Sasa akasema, sikucheka, sikucheka.
I didn't laugh." Now Jesus said, "Next year, time like now, time like now, you shall have a son.
Malaika akasema, mwaka ujao wakati kama huu, wakati kama huu utakuwa na mtoto wa kiume, utakuwa na mtoto wa kiume, utakuwa na mtoto wa kiume.
You shall have a son. You shall have a son." Now the angel said in verse 14, in verse 14, "Is anything too hard for the Lord?
Sasa malaika akasema katika mstari wa 14, katika mstari wa 14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Is anything hard for Lord?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
At the appointed time, I will return to you."
Katika muda
Hallelujah.
kwa muhula wake nitakurudia.
Hallelujah. The Lord says, "Is there anything too hard for him?"
Bwana anasema, kuna lolote gumu kwangu?
You have trouble.
Una matatizo, una matatizo, una matatizo.
You have problems. You have problems. The Lord says, there is nothing impossible for him.
Bwana anasema hakuna chochote kilicho kigumu kwake.
For him. Now listen.
Sasa sikiliza, Sarai alikuwa na miaka 95 alipokuwa na mimba.
Sarai was 95 when she got pregnant. I want to speak to a woman less than 90, less than 95.
Nataka niongee na mwanamke aliye na miaka chini ya 95.
I want to speak to a woman who has not got pregnant.
Nataka niongee na mwanamke ambaye hajapata mimba.
I want to speak to you.
Nataka niongee nawe, nataka niongee na wewe.
I want to speak to you. The Holy Spirit, the Holy Spirit is inspiring this word for you, specific for you, specific for you.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anasema katika neno hili kabisa kwa ajili yako, kabisa kwa ajili yako.
The Lord says, the Lord says, next year, time like this, the Lord says, next year, time like this, you shall have a daughter, you shall have a daughter, you shall have a daughter, you shall have a daughter.
Anasema, Bwana anasema mwaka ujao wakati kama huu, Bwana anasema mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto wa kike, utakuwa na mtoto wa kike, utakuwa na mtoto wa kike, utakuwa na mtoto wa kike.
The Lord says,
Bwana amesema.
receive your prophecy in the name of Jesus Christ.
Pokea utabiri wako katika jina la Yesu Kristo.
Now, the angel was asking, is there anything difficult for Lord?
Sasa malaika anauliza, kuna kitu chochote kigumu kwa Bwana?
He's asking again.
Anauliza tena,
Nothing is impossible to him.
hakuna kisichowezekana kwake.
Nothing is impossible to him.
Hakuna kisichowezekana kwake.
Nothing.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nothing. Nothing. Trust in him.
Muamini yeye, hakuna kisichowezekana.
Nothing is impossible. Now, I have given you a couple of words to strengthen you.
Sasa nimekupa mistari mbalimbali ya kupa nguvu.
Next week, I will give you more.
Wiki ijayo nitakupa mingine.
For today, I want us to continue where we ended last week.
Kwa leo nataka tuendelee tulipoishia wiki iliyopita.
Remember, last week, we were praying for building a hedge.
Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaomba kwa kujenga uzio, kujenga uzio.
Building a hedge. We read the book of Job, chapter 1, beginning verse 5 to 10.
Tulisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10.
We will go back there to continue where we ended.
Tutarudi tena kuendelea tulipoishia.
So go back to the book of Job.
Sasa nenda katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu.
The book of Job. We want to continue there in the first chapter, verse 10.
Tunataka kuendelea katika sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa 10.
Verse 10. We want to continue there.
Tunataka kuendelea kuanzia hapo.
Now, if you remember,
Sasa kama unakumbuka, Jumapili iliyopita tuliongelea kuhusu damu ya Yesu ikiweka uzio, ikikuzunguka wewe, kukuzunguka wewe.
last Sunday, we spoke about the blood of Jesus building a hedge around you. Around you. Now today, we are going to continue.
Sasa leo tutaendelea, tutasoma mstari wa 10 na tutaenda mbele.
We will read verse 10 and move forward. Now, verse 10, the book says,
Sasa mstari wa 10, kitabu kinasema,
this is the devil saying, have you not made a hedge around him?
huyu ni shetani anasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Around him.
pande zote.
Now we learned last week that the blood of animals
Sasa Tulisoma wiki iliyopita kwamba damu ya wanyama inaweza
is able to build a hedge around about.
kutengeneza uzio.
Now remember, we said last week that it is much more, it is much more to the blood of Jesus.
Sasa kumbuka, tulisema wiki iliyopita kwamba ni zaidi, ni zaidi kwa damu ya Yesu.
If the blood of animals is able to build a hedge, the blood of Jesus can do much more.
Kama damu ya wanyama inatengeneza uzio, damu ya Yesu inafanya zaidi, inaweza kufanya zaidi.
Can do much more. Now remember,
Sasa kumbuka nilichosema kuhusu damu ya Yesu iko wapi.
what I said about where is the blood of Jesus. Remember I said the blood of Jesus is stored in heaven, in heavenly places.
Kumbuka nilisema damu ya Yesu imetunzwa mbinguni, imetunzwa katika sehemu za mbinguni.
For you to access the blood of Jesus, you have to be in spirit.
Kwa wewe kuwa nayo inabidi uwe rohoni, uchukue damu ya Yesu na uiweke ndani yako na uweke uzio.
You take the blood of Jesus and apply on yourself, it will build a hedge. The verse of Psalms 91,
Sehemu ya Zaburi 21 itatokea,
it will come true. 1,000 people will fall on your left side,
1,000 wataanguka upande wako wa kushoto,
10,000 on your right hand side, but nothing shall come near you.
10,000 upande wako wa kulia. Hakuna kitu kitakacho kusogelea wewe.
Why?
Kwa nini?
The blood of Jesus, the blood of Jesus has built a hedge, has built a hedge around you.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu imetengeneza uzio, imetengeneza uzio kukuzunguka wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we went there and prayed there.
Sasa tumejifunza na tukaomba hapo.
Today now, we want to continue in the second part of the verse.
Leo sasa tunaenda mbele katika sehemu ya pili.
So the Bible says,
Biblia inasema
around his household,
pamoja na nyumba yake,
around his household, around his household.
pamoja na nyumba yake, pamoja na nyumba yake.
Ask your neighbor, do you have a house?
Muulize jirani yako, una nyumba?
Do you have a house?
Una nyumba?
Do you have a house?
Una nyumba?
Now listen, you may not have built a house.
Sasa sikiliza, Unaweza ukawa hujajenga nyumba, hata kama umepanga chumba, hiyo ndio nyumba yako, hiyo ndio nyumba yako.
If you are renting a room, that is your house. That is your house. Now the Bible says, the blood of Jesus is able to build a hedge around your room, around your house, around your house.
Sasa Biblia inasema damu ya Yesu inaweza kujenga uzio kuzunguka chumba chako, kuzunguka chumba chako, kwa kuzunguka nyumba yako.
Therefore,
Hivyo unaweza ukaomba ukatumia damu ya Yesu kujenga uzio kuzunguka chumba chako, kuzunguka chumba chako na kuzunguka nyumba yako na kuzunguka nyumba yako.
you can pray, use the blood of Jesus to build a hedge around your room, around your room, and around your house, and around your house. It is possible because we learn that the house of Job, the house of Job had a hedge all around, all around.
Inawezekana, kwa sababu tumejifunza kwamba nyumba ya Ayubu, nyumba ya Ayubu ilikuwa ni uzio kuzunguka nyumba yote, kuzunguka nyumba yote kulikuwa kuna uzio.
There was a hedge. Now the blood of Jesus can do much more, can do much more.
Sasa damu ya Yesu inaweza ikafanya zaidi, inaweza ikafanya zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I'm telling you, the blood of Jesus can build a hedge around your house, around your house.
Sasa ninakwambia damu ya Yesu inaweza ikajenga uzio kukuzunguka nyumba yako, kuzunguka.
I'm telling you, if you apply the blood of Jesus in faith, in faith, they will try, but they shall not come in.
Na kwambia sasa, kama ukiweka damu kwa imani, kwa imani, watajaribu lakini hawataweza kuingia.
They will try, but they shall not come in.
Watajaribu lakini hawataweza kuingia.
Now the hedge is not only for thief, it's for Corona also.
Sasa uzio sio wa wezi tu, ni wa Corona pia, ni wa Corona pia, ni uzio wa kiroho, ni uzio wa kiroho.
It's for Corona also. It's a hedge in spirit. It is a hedge in spirit. Now today, we want to apply the blood of Jesus.
Sasa leo tunataka kutumia damu ya Yesu, tunataka kutumia damu ya Yesu, tunataka kutumia damu ya Yesu kuzunguka nyumba yako, kuzunguka nyumba yako, kuzunguka nyumba yako.
The blood of Jesus around your house. Around your house. Around your house. So that the blood of Jesus can build a hedge around your house.
Sasa ili damu ya Yesu iende ikajenge uzio kuzunguka nyumba yako.
I want to proceed a little further so that we can pray once for all.
Nataka niendelee kidogo mbele ili tukaombe, tukaombe.
The second part
Sehemu ya pili,
of the third part of the same verse
sehemu ya tatu ya mstari huo inasema,
says, and around all he has on every side.
na vitu vyote alivyo navyo,
And around everything he has.
na vitu vyote alivyo navyo.
Now whatever you have,
Sasa chochote ulichonacho
you can protect it by the blood of Jesus.
unaweza ukakilinda kwa damu ya Yesu.
If you have a car, if you have a phone, if you have a goat, if you have a sheep, you can protect all you have by the blood of Jesus.
Kama una gari, kama una simu, kama una mbuzi, kama una kondoo, unaweza ukalinda chochote ulicho nacho na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus. Now today, we are going to apply the blood of Jesus around your house, around your house, and everything you have, and everything you have.
Sasa leo tutaenda kuweka damu ya Yesu kuzunguka nyumba yako, kuzunguka nyumba yako na kila kitu ulicho nacho, na kila kitu ulicho nacho.
We are going further.
Tutaenda mbele, tutaenda mbele
We are going further to also apply the blood of Jesus on the work of your hands.
kuweka damu ya Yesu, kuweka damu ya Yesu kwenye kazi ya mikono yako, kwenye kazi ya mikono yako.
On the work of your hands. This time, life has become difficult.
Wakati huu maisha yamekuwa magumu, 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 lakini sisi tutaenda kuweka damu ya Yesu, tutaenda kuweka damu ya Yesu katika kazi unayofanya, katika kazi unayofanya, katika kazi unayofanya, ili damu ya Yesu iende ikaongee mambo mazuri, kwa sababu Biblia inasema,
Difficult. Difficult. But we are going to apply the blood of Jesus on the work that you do. On the work that you do. On the work that you do. So that the blood of Jesus can speak better things. Because the Bible says, in Hebrew 12:24, Hebrew 12:24.
katika Waebrania 12:24, Waebrania 12:24.
Hey, you are lost.
Umepotea, umepotea.
You are lost. Turn to your Bible.
Nenda katika Biblia yako, Waebrania 12:24.
Hebrew 12:24. Bible says, and Jesus Christ, the mediator of the new covenant, the mediator of the new covenant, the mediator of the new covenant, and the blood of Jesus, and the blood of Jesus that speaks better things than that of Abel, that speaks better things than that of Abel.
Biblia inasema, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, mjumbe wa agano jipya, mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, inayozungumza mema kuliko ile ya Habili.
Now we learn in Genesis
Sasa tulijifunza katika Mwanzo
that the blood of Abel was speaking.
kwamba damu ya Habili ilikuwa inaongea.
The Bible says the blood of Jesus speaks better things.
Biblia inasema damu ya Yesu inaongea mambo mema, inatamka mambo mema.
Speaks better things. This is to say, when you apply the blood of Jesus on the work of your hands, tell the blood to speak better things, to speak better things, because the blood of Jesus speaks better things.
Hii ni kusema ukiweka damu ya Yesu kwenye kazi ya mikono yako, iambie damu iongee mema, iongee mema, kwa sababu damu ya Yesu inaongea mema.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So I took you there so you can see.
Sasa nimekupeleka huko ili uone
In the book of Job, chapter 1,
katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10, mstari tulikuwa tunasoma, inasema
verse 10, the verse we are reading, it says, you have blessed the work of his hands.
kazi ya mikono yake umezibarikia,
You have blessed the work of his hand.
kazi za mikono yake umezibarikia.
Now remember three things we are going to pray.
Sasa kumbuka vitu vitatu tutaenda kuomba.
Number one, we are going to apply the blood of Jesus on your house.
Kitu cha kwanza, tutaenda kutumia damu ya Yesu, kuweka damu ya Yesu kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako.
On your house. We are going to build a hedge around your house.
Tutaenda kujenga uzio kuzunguka nyumba yako.
Number one.
Kitu cha kwanza, kitu cha kwanza, umeelewa?
Number one. Do you understand? Now, number two, we are going to apply the blood of Jesus
Kitu cha pili, tunaenda kuweka damu ya Yesu kwenye vitu vyako, kwenye mali zako, kwenye mali zako, kwenye vitu ambavyo unavyo, chochote ulicho nacho, tutaenda kuweka damu ya Yesu, tutaenda kuweka damu ya Yesu.
on your possession. On your possession. On your possession. On things that you possess. Whatever you possess, we are going to apply the blood of Jesus. We are going to apply the blood of Jesus. The third thing, we are going to apply the blood of Jesus on the work of your hands.
Kitu cha tatu, tutaenda kuweka damu ya Yesu katika kazi ya mikono yako.
This church is a prayer warrior.
Hili kanisa ni kanisa la majeshi, ni kanisa la maombi, kuomba, kupigana mpaka ushindi uje.
Is a prayer warrior. To pray, to fight until victory comes. Hallelujah.
Haleluya.
So we are going to pray.
Sasa tunaenda kuomba.
So those online, you can now pray.
Kwa hiyo nyie mtandaoni mnaweza mkaomba.
I have explained. So now we are going to pray.
Sasa tutaenda kuomba, tutaenda kuomba.
We are going to pray.